Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Ameweza kuposti bwana hapa, hizi ni picha ambazo alikuwa kwenye ubalozi wa Morocco Tanzania. Ilikuwa ni siku ya anniversary ya 26 ya ufalme wa King Mohammed wa sita wa Morocco. So hapa hizi ni picha ambazo Hamisa bwana amepiga na watu mbalimbali kutoka kwenye ubalozi wa Morocco Tanzania, na maoni ya watu ni mengi kasa kwamba wewe dada Hamisa bwana unawafungaje watesi midomo? Hapana ise, wewe ni noma kabisa, Mungu kakuinua sio kitoto. Yakasa pia kwamba had a great time Hamisa Mobetto, see you soon again love. So huyu hapa ndo mwanamke ambaye Hamisa amepiga naye picha. So anasema alikuwa na wakati mzuri sana na Hamisa Mobetto na si mbaya kumuona tena kwa wakati mwingine. Hamisa, hizo nywele zinaitwaje? Huyu akaja akasema kwamba mke wa mtu tu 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 sumu. Huyu akaja akasema kwamba my Hamisa, I love you so much. Hamisa, Mungu huyo wa mbinguni azidi kukuangalia, sisi tuna kupiga jicho sana kipenzi. Huyu akasema pia kwamba kipenzi changu shine baby girl. Kabinti kazuri kangu. Jamani, hiyo nywele ya mrembo inaitwaje? Mashallah Hamisa Aziz Ki, Mrs Aziz Ki. Huyu akaja akasema kwamba sintosahau ulioyapitia kipenzi, mvumilivu hula mbivu. Da, Mungu ni mkuu na wakati wote. Mungu ni mkuu wakati wote. Ninafurahia sana kuona unapitia wakati mzuri. Huyu akasema kwamba alishawahi kusema Hamisa alhamdulillah, hamna kitu kizuri kama kusema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atawajibu katika njia moja ama nyingine. Huyu akaja akasema ila Mungu huyu jamani, umependeza sana Hamisa Mobetto. Hamisa aliyekusuka amejua umependeza sana. Huyu akasema pia kwamba kwa hiyo dada yetu Hamisa Mobetto, kati ya Tanzania Star na timu ya huko Morocco, huko upande upi? Huyu akaja akasema pia kwamba leo bebi wangu umechanganyikiwa, kwamba leo bebi wangu umechanganyikiwa, hujui ushangilie taifa au Burkina Faso. So huyu hapa anamwambia Hamisa Mobetto kwamba jana Hamisa alikuwa amechanganyikiwa, hajui ashangilie timu gani, ashangilie timu ya Burkina Faso kwa mume wake au ashangilie Taifa Star. Huyu akaja akasema pia kwamba go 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 Hamisa, Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe siku zote. Kama wewe ni mpenzi wa simulizi basi karibu nyumbani, okay? Huyu akasema pia kwamba kama kwa hiyo kama hiyo unayo dukani, okay? My favorite superstar Hamisa, wewe ni mzuri sana. Yes my love in law. You look so gorgeous kipenzi. Mashallah mashallah, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, upo sahihi kabisa, lakini kuna jambo moja muhimu umeacha, nguvu inayounganisha fursa zote, matangazo. Nimefurahi kutoka moyoni, safi sana Hamisa, napenda unavyozidi kupiga hatua kile itwayo leo. Au ni mashabiki zake wanamwombea yaliyo mema Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema dhahabu ni lazima ipite kwenye moto ili ing'ae. Mwenyezi Mungu amlinde, abaki kileleni hivyo hivyo, maana watesi sasa hivi hawamuoni, ila akipata changamoto kidogo tu midomo juu kama wanapiga la mgambo. Huyu akaja akasema kwamba au sio, kwa sababu kwamba endelea kukumbuka hivyo hivyo, kwa sababu kwamba kwa sasa anaketi na vikao vya wabunge, anaketi na vikao vya wakubwa. Mungu ni mwema. Yakasa kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana my dear. Kwa sababu kwamba wewe acha tu ndugu yangu, hata la kusema sina. Kwa sababu kwamba binti yangu hataki kelele, anaongea na Waarabu tu. Huyu akaja akasema kwamba dada, umeenda kuchukua fomu ya ubunge Dubai. Umeenda kuchukua fomu ya ubunge Dubai. Hamisa hii comment ikamchekesha kweli kweli, akacheka sana.
Kwa sababu kwamba wewe unapoendaga au kwamba wewe unapoendaga au unapoendaga sehemu za maana kwamba wewe unapoendaga au unapoenda sehemu za heshima jifunze jinsi ya kupiga picha. Kumbe kachawi. Usijua ana maana gani huyu. Huyu akaja akasema pia kwamba hongera sana mdogo wangu Hamisa, nilidhani umemfuata Nifa India. Anasema kwamba madili mengine jamani, ukiwa na ndoa ndo yanazidi. Huyu akaja akasema kwamba nilimisi sana upuuzi wako wewe. Kwa sababu kwamba kipenzi usiblock tu. Kipenzi usiniblock tu, mimi nakupenda sana, ila mwambie Aziz Ki asirudi Tanzania, havutii kuwa na wewe. So huyu hapa anasema eti kipenzi usiniblock, mimi nakupenda tu. Ila mwambie Aziz Ki asirudi Tanzania, havutii kuwa na wewe. Huyu akasema pia kwamba unawanyoosha sana, wewe ni mwanamke na hajawahi kutokea star kama wewe. Huyu akaja akasema Mama Mobeto, Mama Hamisa akasema kwamba ndugu, nataka hii nguo ya pink. Huyu akaja akasema kwamba ipo, unatakaje mama? Ni cha kwako ni vyako. Ana maana gani sijui huyo. Akasema pia kwamba alipitia wakati mgumu mno, acha furahie maisha. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Huyu akasema pia kwamba wanavyomwangalia kwa mahaba sasa hadi raha jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba usipopita kwenye moto huwezi kuwa dhahabu kamwe. Huyu akaja akasema kwamba ni mwendo wa kuketishwa na wakuu tu. Hamisa Mobeto, Hamisa binti Mobeto. Hamisa unatuheshimisha sana watu wa Tandika. Huyu akasema kwamba hapa sasa ndio penye ile verse ya yule kaka aliyeimba akaniketisha na wakuu juu. Anasema ndio unapita ndo hiyo verse inapita kichwani mwangu kwa sasa, mashallah.